Sawa, kama unafungulia sasa hivi redio yako, karibu sana. Hii ni Classic FM 103.3 na ni kipindi cha Elimika kupitia Afya. Leo tuko na mada ambayo tunazungumza kuhusiana na afya ya akili, lakini mbinu za kupambana na msongo wa mawazo katika maisha ya kila siku, na tuko na Dr. Jonathan kutoka MHT, yani Mental Health Tanzania. Una nafasi pia ya kuuliza chochote kwa dokta hapa aweze kukupatia majibu juu ya mada hii ambayo tuko nayo kwa kuandika ujumbe mfupi, lakini vile vile unaweza ukapiga simu tukazungumza hapa kwa uzuri na dokta akaweza kukusikiliza kama ni jambo ambalo linahitaji maelekezo ama linahitaji ufafanuzi, anaweza akakupatia ufafanuzi wa kina. Namba ni 0714 840 400.
Mfano, bahati mbaya nimempoteza labda mtu wa karibu yangu. Alafu sasa baada ya miezi miwili mitatu naendelea kufikiria kwa nini imetokea, kwa nini imetokea. Mwisho wa siku ile itanikuja kunipelekea depression. Kitu kingine, mfano mwingine, kwa mfano nimekutwa au niko kazini hapa labda Classic, alafu nimepewa taarifa kwamba bwana, mkataba wako utaisha mwezi ujao. Alafu sioni ramani ya kuendelea mbele. Kwa hiyo naanza kufikiria maisha yatakuwaje, hivi nikitoka hapa itakuwaje?
Nitaishije? Nitafanya nini?
Itakupelekea kwenye magonjwa ya wasiwasi.
Okay.
Alafu kuna hali nyingine sasa inakutokea kukuvuruga. Ile ikikuvuruga sasa uelewi which is which. Ndio ile unakuta mtu anampelekea sasa msongo wa mawazo unampelekea mtu kwenye kuchanganyikiwa. Anaongea peke yake, anaanza kuona watu kama vile wanamsema na vitu kama hivyo. Sasa msongo wa mawazo hiyo ni changamoto za afya ya akili ambazo zipo. Sasa ukishatoka hapo sasa unakuja kwenye magonjwa ya akili sasa.
Okay.
Ambapo unakutana
Dokta, kwa maana hapo, sorry kwa kukustopisha, ni kwamba ina stage.
yes.
Okay.
Na mtu waga haugui magonjwa ya akili on the spot. Huwa ni vitu vinatokea taratibu taratibu, ila ni vile tu wakati mwingine huwa hatujui huyu mtu anapoenda hivi kuna changamoto inamtokea, labda tumshauri na vitu kama hivyo. Na bahati mbaya magonjwa ya akili sio kama malaria au tumbo sio nini UTI. Hapana, ni vitu ambavyo mtu anaweza akaumwa na ukamwambia na mkagombana kwamba bwana, naona una changamoto hapa, anakuambia bwana, nitolee kelele hapa bwana. Lakini mtu kama anaumwa malaria akianza kujisikia na shida shida, atakimbia kwenda kupima. Sasa huwa ni mchakato, na ndio maana bahati mbaya sasa huwa tunaona wagonjwa katika late stage.
Yes.
Sasa kwenye takwimu ulivyozungumza kidogo, takwimu kwa Tanzania zinaonekana zina changamoto kwa sababu tafiti nyingi bado ziko chini sana. Lakini itoshe kusema tu kwamba msongo wa mawazo unaathiri sana kulingana na rika. Sana tunaanza kuangalia kuanzia miaka 15 hii kuendelea kwa vijana. Vijana wanaathirika sana kuhusiana na masuala ya msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine matarajio unakuta hayaendani na uhalisia jinsi ulivyo. Masuala ya mahusiano, lakini masuala ya adjustment kutoka kwenye utoto kuingia kwenye ujana na kuingia kwenye majukumu. Sasa na masuala mengine ya mtaani, teknolojia na vitu kama hivyo, kwa mfano masuala ya utandawazi, kujilinganisha na watu wengine, kutamani maisha mazuri bila kujua nitafanyaje kuja kufika kule. Kwa hiyo unakuta wanaingia kwenye hizo changamoto na kupata shida. Kwa hiyo rika la vijana linaathirika sana, na ndio matokeo yake tutakuja kukutana na masuala ya kujiondoa uhai, vijana wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunaweza kusema hivyo, lakini rika kundi nyingine au ukiangalia kimatibabu jinsi tunavyofanya, lakini tunahisi ni kwa sababu wao wanapenda kuja kupata matibabu. Wadada changamoto kidogo wanapata kwenye mahusiano, lakini tunahisi ni kwamba kwa sababu ni wepesi kuja kupata matibabu.
Wadada.
Wanaume kidogo wanakuwa sio wepesi kuja kupata matibabu, wanaona kwamba mpaka linifike shingoni labda ndio nitakuja kupata msaada.
Linizidi.
Tunawaona japokuwa ni 50-50 kwamba kila mtu anapata hiyo changamoto.
Sawa dokta, kwa dalili pengine mtu anawezaje kujijua kwamba pengine nina shida sasa ya afya ya akili na kumjua mtu mwingine pengine ili kumsaidia, anawezaje mtu kujijua na kumjua mtu mwingine?
Okay. Huwa tunatoa viashiria kwa sababu afya ya akili inakuwa na vipengele, stages. Sasa huwa tunatoa zile early warning sign, vile viashiria vya mwanzo kabisa kwamba uviangalie. Tumezungumzia msongo. Msongo ni kiashiria namba moja ambacho mtu anatakiwa ukifikirie. Unapokuwa unakuta sasa umekutana na changamoto fulani, Halafu unajikuta uko kwenye wimbi la mawazo la kukufanya uongeze masononeko au uongeze hofu au ushindwe kuwa na control, maana yake kama vile kuchanganyikiwa. Hicho ni kiashiria cha kwanza kujua hiki ninachokipitia kitanipeleka siko. Lakini vitu ambavyo watu tunaviignore sana, usingizi.
Usingizi?
Yes.
Kwa nini?
Unajikuta muda wa kuingia kulala, labda listen, umezoea kulala saa 4 usiku. Unajikuta saa 4, saa 5, saa 6 upo tu unahangaika, unafikiria kile, unafikiria kile, upate majibu na nini, unakuja kupata.